Kaka. Ah, vipi?
Safi, mambo vipi?
Ah, shwari.
Salama mwema.
Kwa namalizia malizia pale kufuafua na nini? Ndio imebidi nije.
Sasa unajua bwana,
Eh.
mimi nakwambia kitu.
Mhm.
Jana mimi nimekutana unajua na yule alikuwa rafiki yake bi mkubwa sana ambaye alikuwa anauza vitumbua hapa.
Mm.
Umeona bwana?
Ah, yule alikuwa anauza vitumbua hapo karibu na uwanja hapo.
Eh, umeona.
Ah, yule mama Samira.
Eh.
Eh.
Nilizungumza naye sana lakini nikwambie mdogo wangu, sifa yako moja nzuri sana lakini sifa zako mbili mbaya sana katika macho na dunia.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mama amesema kwanza anakupenda wewe, yaani kama yule mama anakupenda vizuri sana, kwa sababu anasema toka upo mtoto anakujua ni mtu ambaye mkimya, sio mshari,
Ananipenda yule. Lakini blaza, hata hivyo yule si ana mume wake yule anakuja na nini?
hakupendi kiivo, yaani ile ni kama yeye mwanawe yule anatuchukulia sisi kama wanawe mpaka hivi sasa, kwamba wewe ni mtu mcheshi vizuri kabisa, tabia yako amesema ni nzuri, ila isipokuwa tu
Ah. Ah. Eh. Mm. Mm.
watu unaoongozana nao, umenielewa bwana, na vile ambavyo yani mnadiriki kuvuta bange, mnavuta bange hadharani, umeona bwana.
Eh. Mm.
Sasa kampani ya rafiki zako ambao unaongozana nao ni watu ambao kwanza wao leo yao ni kesi, kesho yao ni yatima isiyokuwa na mahakama. Sasa maana yake ukichanganya yule mwenye mfumo huo wa maisha ukiuchanganya na wako, maana yake inakuwa mchanga lori zima umeweka kwenye kijiwe cha kokoto. Kile kijiwe cha kokoto kitaonekana kwenye mchanga uliomwagwa lori zima.
Blaza una misamiati.
Yaani inatakiwa hatua ilipofikia hivi sasa, kilevi aina ya bange, marafiki zako hawa achana nao, tafuta marafiki ambao wanaweza wakakuchukua na kukupeleka katika mfumo mwingine.
Mm. Lakini sasa blaza, mi marafiki nawapata wapi? We mwenyewe unajua, mi marafiki nilokuwa nao ndo wale wale ambao tupo nao tangia utoto. Wote wananipitia hapa, tunaenda shule, nyie mnawajua, eh, tunamaliza shule, nyie wote mnawajua, eh, tupo mtaani hapa. Sasa mimi nitafute marafiki wengine nawapatia wapi? Wakati wote wa mtaani hapa hapa tupo nao mtaani hapa hapa. Kwa hiyo mimi niende nikacheze mtaa mwingine, si ndio?
Yaani wewe ni umri wako wa kucheza hivi unavyofikiri?
Ah,
Ngoja, rais wa nchi anakuwa mmoja, taifa lina raia wangapi?
wengi.
Yule rais ana watu walosoma nao, kwa nini watu wasishikamane wawe marais?
Sasa si mmoja lazima ndo awe kiongozi.
Maana yake kuwa pamoja, sijui kuzaliwa na watu, hakuna mtu ambaye hajazaliwa na watu. Ndio maana utaona timu ya mpira ina wachezaji 11 lakini nasajili wachezaji 24.
Ah,
Sasa ukija ukisema eti nimecheza nao nimefanya nini? Kwa hiyo yule mwenzako akipata 10,000 na wewe unaipata na kwa kwako.
hapo inategemea blaza.
Mimi ninachomaanisha, amka, changanua akili yako, uamke ulipolala. Imefika wewe umri wako hivi sasa ni wa kutafuta kazi ya kufanya, kutunza fedha utakayoipata, upate mwanamke mzuri awe mkeo, mzae watoto, mfanye maisha yenu.
Mm.
Sasa kama utaniambia bado umri huo unakula mua, unapata ganzi, unarudi unalala, unakula half keki za shilingi 3,000. Bwana, unajua half keki za 3,000 ni 30.
Si njaa tu, kuna muda blaza.
Sasa jayo zinatokana na hiyo milanzi 30,000, hiyo 3,000 hiyo unapoipata wapi? Tutoe sisi. Kweli wewe si kibaka, si mtu mbavi, lakini tunayo haki ya kukuambia mwisho utaelekea huko, na mwisho utatoka kwenye hiyo nini yenu mnaovuta, utaenda utakula ile nyingine.
Madawa kulevya.
Sasa si ndio itabidi ukapige nani kule, hata hali yako hiyo. Oh, baba sawa sawa nini?
Mi blaza sawa, mi nimepiga windo akili yangu hapa. Nimeona pointi ipo. Unaona, kutokana na hata hivyo tukisema tupatage yale mambo yetu, Mimi nakuwa na njaa kweli, yani njaa inakuwa inaniuma vibaya mno. Kuna muda humu msipopika mimi nakuwa nawachukia. Basi sawa blaza, mimi nitabadilika. Yaani nimekuelewa, kwa hiyo mimi nitaacha, nitafanya kama unavyotaka.
Na sio tu kuacha, yaani inatakiwa pia ubadilike. Kwa mfano mimi nikwambie, umeona haya maneno alioniambia yule mama yule.
Mm.
Yule mama yale maneno aliyoniambia mimi, manake hii itaenda itafika kipindi watu watasema, yani watakuingiza katika matukio mabaya. Mfano hapa mtaani sasa hivi hapa, kama ikitokea tu pap, limetokea tukio lolote la wizi na mwizi hakufahamika, ninao uhakika 80% ya hapa watu wote tunaoishi nao lazima akili ya kwanza itakuja, watakuangalia wewe.
Mm. Mm.
Mimi sisemi wewe mwizi, na ninao uhakika hauna tabia hiyo, na kujua makuzi yako na kujua kila kitu, lakini haya yote baadaye utakuja kuonekana wewe tu, na hii ndio italeta fedhea kubwa
Mm.
Ah, vipi ndugu yangu?
kwetu sisi sote. Ah, safi. Vipi hali?
Kama kawa blaza?
Kama kawaida.
Sawa. Ah, je vipi?
Ah, Anko Musa.
Hizo.
Kama kaa.
Kama kawa mambo mema.
Ah, tupo.
Ona mmechili kwa huko.
Ah, mechili hapa na blaza nini hapa.
Da, aisee.
Mm. Karibu bwana ndugu yangu.
Kama kawa mwanangu hapa sielewi hapa.
Mm.
Hapa sielewi vipi?
Ah, mwenyewe ndo kumekucha hivi ndugu yangu.
Mwanangu hapa sielewi kabisa, yani sielewi kabisa. Yani ninapokuambia sijashtua kichwa hadi saa hizi.
Ah?
Eh.
Ah, sasa mimi unafikiri nimeshtua basi. Mimi nimeamka mwanzo nimeanza kufua, nimefua, nimemaliza ndo blaza kaniita hapa.
Sasa unajua cha kushangaza jana, unajua pale nilichukua SK kama nilichukua SK za kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nashangaa asubuhi naamka tu na kipande cha kali na zigi sina. Sasa nimevuta saa ngapi?
Ah, ulikuwa na nani? Na Gege?
Eh.
Ah, wewe unamjua yule. Yule mpuliza puliza. Yule atakuwa kawasha zote.
Basi atakuwa basi mimi nimekula nimezima, yeye kaja kapita nazo.
Kazipiga zote.
Oa nimeamka nimepagawa ninavyokuambia hapa. Sasa hapa dawa tunapata wapi hapa?
Hapa da mwanangu hapa. Hapa tuingie kwa Rasta. Tito.
Tito atakuwa nazo? Tito na SK au Bongo City?
Atakuwa naye. Tito sikaanza juzi yule.
Ah.
Yule kaanza juzi hapo.
Da, aisee.
Hapo tuingie kwa Tito.
Kwa Tito pale sasa hapa tupitie kwanza nani pale juu pale tuchukue kabisa nani mixer.
Mm. Ah, viungo viungo.
Eh.
Basi haina noma mwanangu. Twende, si unajua tena.
Tunaenda wote, tunaenda wote.
Twenzetu hivi.
Bali.
Maana kumekucha tena inabidi lazima.
Wewe mimi nimekuambia nini hapa?
Naam.
Tumetoka kuongea nini?
Ah, blaza mimi nimekuelewa lakini kuacha kwenyewe sio ghafla, sio leo, lazima iwe.
Kwani kuacha nini?
Alikuwa ananiambia niachane na mambo ya mihadarati na nini.
Ah, sasa hivyo si process bro. Hiyo process unajua sio wenyewe sio kwamba hatujuti kuingia huko. Sema sasa ndo.
Nyinyi endeleeni kuishi kwa kusema kwamba process. Jambo mimi nakwambia tunaniwekea kizungu. Process. Process.
Ah, yani
Sasa kitu ulichozoea bro huwezi kuacha hivyo ghafla, haiwezekani.
Nikwambie mimi niliyokuambia haya, nimekwambia kama mkubwa wako na ni mtu ninayejua maisha yako, na kuhakikishia sitokuja kuhusika kwenye jambo lolote la kiauni namna hiyo. Sitokuja kuhusika kwenye mambo yenu hayo ya kijinga, sawa? Sisi tunaishi familia, nyumba imeachwa na wazee. Msiwe mnafanya mambo kwa kuendekeza kuona nyinyi ni wajanja wauni makalamboso. Tawaletea utete sio wenyewe.
blaza mbona anaacha laana.
Ah, sasa hapo unajua hata kama laana haiwezi kuingia hivyo kwa sababu kitu chenyewe hiki inatakiwa huwezi kuacha ghafla. Haiwezekani, hiyo haipo kitu ulichokizoea kuacha ghafla.
Imeandikwa wapi utumie? Kwenye kitabu gani imeandikwa utumie?
Ah. Yaani issue sio vitu sawa.
Nani kakwambia utumie kwenye makuzi? Nimekwambia marafiki zako au uondoe.
Ah, umesikia hapo?
Wewe kama basi nani?
Mi
Wewe unakuja? Unakuja. Lakini sema usi blaza tu.
huyu blaza.
Angekuwa bi mkubwa au mfaza ingekuwa kweli laana. Blaza haiwezi kuwa na laana wala.
Ah.
Yeah.
Yule atashindwa kukwambia ushike bunduki mkaibe yule.
Mimi nakusikilizia.
Yule.
Ah, poa kaka.
Baridi.
Yule. Yule.
Ah, mimi kwa sasa hivi situmii. Ngoja tu nitulie ndani. Hata baadaye baadaye. Nipo ndani basi blaza.